Ile fikra, dhana ya nguvu za giza, sijui uchawi, kwamba Mtume sasa alirogwa na nini, kwa sababu watu wengi pengine walikosa, wamepata pata tu maredio na wanapata tu vipande na nini.
Ah, eh,
Kama ingewezekana tungeanza nayo hiyo
eh, mtu anajinaki kwamba yeye anapata hela kwa njia ya ming'opo sijui na nini.
hela kwa ming'opo
Kwa hiyo ni mambo ambayo bila shaka
aingie akilini eh?
hayatusaidii na alafu haya si mambo mazuri kwa maendeleo ya nchi pia. Hakuna nchi iliyoendelea kwa nguvu za giza.
Naam, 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 naam.
Hakuna kabisa, kwa sababu watu fulani, timu moja zamani, timu ya mpira inaitwa Tukuyu Stars.
Ndiyo.
Tukuyu Stars ilikuwa inatoka Mbeya. Sasa mwaka 1900 nadhani 96 hivi wale mabwana walipanda daraja na mwaka huo wakachukua ubingwa.
Mwaka
Walichukua na ubingwa wa Tanzania, ubingwa wa ligi.
wa Tanzania.
Sasa watu wakasema, unajua wanatoka Sumba nani, wanatoka Tukuyu huko. Huko kuna wachawi sijui na nini na nini. Sasa mimi nikawa nauliza jamani, uchawi huo wanajua wao tu. Mbona miaka yote hawakuwa wanachukua ubingwa? Kwa nini hamkubali kwamba watu wana mtu kama Sekilojo Johnson Chambua, wana mtu kama Steven Musa, wana watu wakina, yani wale wachezaji hasa ambao wachezaji wale wote walikuja baadaye wakaja kuwa ndio wachezaji wa timu ya taifa, akina Kaunda Mwakitope, akina nani, ni nani walikuwa watu wa kazi. Kwa hiyo walikuwa na wachezaji wazuri, na kweli waliponunuliwa wale wachezaji, basi ile timu ikashuka daraja mpaka leo Tukuyu Stars hamna chochote.
Na kama Leicester pale amepanda daraja na kubeba ubingwa, mwisho saizi kia maji kia maji wamechukua.
Leicester City mwisho watu wamenunua wachezaji, hamna kitu. Kwa hiyo haya, hizi itikadi za kichawi, wataalamu wanaita moral supporter. Moral supporter ni kitu kinachokufanya tu ujipe imani. Kama huna imani ya Mungu ndio utatafuta vitu vingine uviamini badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na.